Bwana Chanda,
Bwana Sharifu,
na imani ndoo hii unaenda kuchota maji kisimani.
Ni kweli, maana nilimtuma binti yangu aje kuchota maji, lakini ghafla akarudi, nikakutana naye pale njiani, akaniambia amekutana na wewe bwana, na kuna vitu unavyofanya ambavyo yeye hajavielewa, na nikaona bora nichukue mimi ndoo nije mwenyewe. Sharifu, kulikoni?
Bwana Chanda, mimi sijabadilisha nia yangu kama nilivyokuambia, eh? Siwezi kukubali mimi kudhulumiwa. Nadhulumiwa vipi eh? Wenzangu wanakaa wanapumua, wanakula na familia zao, tena kwa raha mustarehe, eh? Mimi nipate shida? Kwa nini nipate shida? Sijabadilisha dhamira yangu, nimefanya kama nilivyosema. Sasa nakukanya Bwana Chanda, umwambie binti yako na we mwenyewe msikisogelee kile kisima.
Sharifu, lakini wewe ni msomi eh? Haya mambo ulitakiwa uyapeleke kisomi, ulitakiwa umwachie Mungu mwenyewe, lakini ukisema mambo ya kuendelea kulipiza kisasi unakosea, maanake hii ni huduma stahiki kwa wanakijiji. Pesa kitu gani bwana Sharifu bwana eh?
Nafurahi sana kusikia hilo neno, lakini kumbuka dunia uwanja wa vita. Mungu utamwambia tu, lakini hujui majibu yake atakupa lini. Ila tu nimeamua mwenyewe kupambana, wacha nipambane mimi mwenyewe, najua majibu yatapatikana. Ninakukanya tena, usiende kwenye kisima kile. Ukienda tu kitachokukuta usije ukanilaumu. Nadhani umenielewa kwa uzuri.
Sasa huyu bwana kwa nini afanye hivi vitu? Si angeacha tu tungeendelea kuchota maji sisi. Lakini wakati mwingine ni kweli, maanake bwana alitoa pesa nyingi kwa huduma hiki kisima. Sharifu Mkata Malimba. Unajua haya majina yana maana. Hii neno mkata mkata hii itakuwa ina maana tu. Kutokana na maana yake ndio maana akaamua kukata ukimya, akaamua kufanya vile alivyofanya. Lakini kiukweli bwana, ukitazama hapa unaona kama huyu bwana alichokifanya ni sahihi, japokuwa wakati mwingine sio sahihi, kwa sababu pesa aliyowekeza pale ni nyingi, alafu bado watu hawaoni umuhimu wa kuwekeza pesa zake. Sasa Sabla, Sabla,
Abe baba.
Hebu njoo. Sabla mwanangu,
Abe baba.
Nimemkuta Sharifu pale uliponiambia. Lakini kiukweli amenipa onyo na kusisitizia vikali. Na pale ulipomkuta wewe alikuwa anafanya zindiko, na zindiko hilo alilokuwa analifanya pale kutokana na kile kisima. Yoyote atakayekaidi kufanya tofauti na kile alichokiahidi yeye, basi tatizo litamkuta.
Kwa hiyo baba, wewe umekubaliana naye? Yaani umeshindwa hata kumshawishi, kumshauri aachane na hiki kitu afanye vitu vingine, eh? Baba.
Mwanangu, nimemshauri sana, lakini bado dhamira yake ikawa pale pale. Tena akanionya na kunisihi nije kukwambia mwanangu, usije ukasubutu hata siku moja kwenda kuchota maji katika kisima kile. Ukitaka kuchota maji nenda kisima kile cha zamani kachote maji, kwa sababu ameniambia lolote litakuja kutokea ana lawama na mtu. Na ukiangalia wakati mwingine hapo alichokifanya sio kibaya, japokuwa kina maumivu ndani yake, kwa sababu yule bwana aliingiza pesa nyingi katika kile kisima, na serikali pamoja na wananchi kwa ujumla wameshindwa kumzingatia. Kwa hiyo siungani mkono na kile alichokifanya, lakini nasema alichokifanya hiyo ni amari yake. Mimi nitalia na wewe mwanangu, kila mmoja atabeba msalaba wake. Kwa kuwa kila mmoja atabeba msalaba wake, mimi nasema mwanangu, nakusihi, nakusihi tena na tena na tena, usije ukalisahau hili hata siku moja. Usichote maji pale.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio baba.
Nashukuru kwa kunielewa, nashukuru. Tena kaendelea na shughuli zako.
Aya.
Sharifu, Sharifu, Sharifu.